E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia ameweza kuona ile video ya Zari Boss Lady bwana pamoja na Diamond Platnumz wakizungumza. Video ambayo kiukweli imeweza kuibua vitu vingi sana. Watu wengi wanasema hawa watu ni kama bado wako katika mahusiano, wapo kwenye mahusiano kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wanaonesha hisia zao walivyokuwa wakizungumza, jinsi ambavyo walikuwa wakijiangalia Zari pamoja na Diamond Platnumz wanaonekana kabisa kuwa hawa watu bado wanapendana, kwa mujibu wa watu walioona hiyo video na wale ambao ni watu wa Cuba waliosoma elimu zile za Cuba. Unaona bwana, elimu za ndani kabisa, wanaona kabisa hawa watu ni bado wanapendana. Juma Lokole bwana ameposti hiyo video, hebu tuiangalie.
Kwani nguo hazijafika?
Hajafika, mimi ameniambia jana. Kuna maana sikuwa najua kama atakuja kushoot.
Sasa si wametumia nini schedule yesterday?
Jana kwa ndo wameenda kutafuta swali imekuja sijaipenda.
But you guys are okay.
Swali mbaya anambia.
Because these days you have your own style. Navaa visuari vikubwa vikubwa and it's just different.
Ah, my brother. Umeona?
T.
Sawa tight. Wakina nani vipi?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza.
Hi, Mama Z.
Hi T, how are you?
I'm good. How are you?
I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised. And they were asking me. Even now I'm going to be like, I saw Papa. Why didn't you take us?
Sawa.
We wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving Thursday night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around. Please.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa. Sawa. Sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka, sina naondoka.
Alafu akaja akasema ila jamani, ila jamani, au basi. Anasema ila Zari anajishikisha sana ila Zari anajishikisha sana. Unaona bwana. So Juma Lokole anakuambia ametaka kuongea lakini akasema basi, ila akaona wai Koromero haliwezi kukaa na hivyo vitu, ikabidi afunguke kwamba ila Zari anajishikisha sana. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba wenye tumerudia mara kumi kumi, anasema kwamba tulaikini hapa. Yakaja akasema pia kwamba haki nimeirudia mno, kwa sababu kwamba mimi nimeichukia kabisa, nimeweka kwenye WhatsApp status ya kwamba mimi nimeichukua kabisa, nikaweka kwenye WhatsApp status yangu. Okay. Yakaja akasema kwamba hakuna kapo kama hii ambayo nilipenda, walipoachana roho yangu iliniuma sana walai. Yakaja akasema mimi niliumwa kabisa. Yakaja akasema kwamba I can say that again and again, haki Hamisa Mobetto alikosea sana kuseparate our Beyonce and Jay-Z of Africa. Sasa kwamba kiukweli moyo wangu uliniuma sana baada ya kuona watu wameachana. Kwa sababu kwamba mimi mpaka leo bado naumwa na simpendagi Hamisa kwa ajili ya hii, naumia mpaka leo. Yakaja akasema pia kwamba unaumia nini? Anasema kwamba amwache mtoto wetu awe mtu wa, kwamba awe na mtu wa saizi yake, wewe unafurahia mtoto wa mwenzio kubemendwa. Yakaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz bado hajapata mwanamke wa kumpiku Zari Boss Lady. Yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema na hata kaa ampate ng'oo. Yakaja akasema pia kwamba kabisa isee. Kwa sababu kwamba wameachana kweli hawa, alafu Zari Boss Lady hicho kinguo kavaa kumtega Diamond Platnumz. Yakaja akasema wanavyoongea kwa kubembelezana burudani na sikiria. Yakaja akasema kwamba ukishaambiwa talaka ni kwa mke na mume sio kwamba ulishaambiwa talaka ni kwa mke na mume sio baba na mama. Yakaja akasema pia kwamba kabisa yani kwa sababu kwamba sio kwa kumtega huko aisee, hawa bado wanakulana. Yakaja akasema Zari ameolewa lakini bado anampenda Mondi. Huo ndio ukweli. Sema wanaishi mbalimbali. Ingelikuwa wanaishi karibu karibu na Zari Boss Lady anafanya kwamba wangelikuwa wanaishi karibu karibu na kazi wanafanya pamoja kama Zuchu, anasema kwamba wangesharudiana zamani sana. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila wanaume mzigo kama huo unauachaje jamani? Unaenda kula makwasukwasu. Wanaume hamjui hata nini mnataka. Eti mzigo kama huo unauachaje unaenda kula makwasukwasu. Yakaja akasema umenikumbusha mbali sana, eti makwasukwasu. Yakaja akasema hawa viumbe hawa Sasa kwamba makwasukwasu akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba hapa juzi nimeshika simu ya shemeji yako anachati na huyo dada, jamani, huwezi nilinganisha naye. Jamani, ametuma picha zake hadi nilikuwa nililia nikamuuliza, sasa huyu anafata nini jamani? Sema kwamba sasa huyu umefata nini jamani? Anasema kwamba na anauza baa. Akaja akasema kwamba labda akafata dash. Anasema kwamba unajua wauza baa nao miili yao wanaitoa sadaka, ingawa huwa wanajitetea kuwa wengine ni wastaarabu. Kwa sababu kwamba kitandani haujui anayajua yeye. Diamond Platnumz kwa huyo unayemuona wewe makusukwasu Zuchu, anasema kwamba ndo anakofikishwa kileleni kwa staili zote. Alafu Zuchu akakutwa ameshaachana kitambo. Anasema kwamba kwa hiyo wakumlaumu sio kwamba wakumlaumu ni yule aliyejibebesha mimba feki na kumtoa Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba angemzaba kofi, kwamba ungemzaba kofi akaungane na wale wanaume wenye kwamba wenye chama cha wanaopiga zao, kwamba wanaopiga na wake zao piga kwamba akaungana na wale wanaume wenye chama cha wanaopigwa na wake zao, piga stuli ya kichwa huyo. So hapa manake anamwambia yule aliyesema kwamba alimkuta mwanaume wake anachati na mwanamke wa hovyo sana. Pia akaja akasema hawa watu jamani bado wanapendana na wanapendezana sana bwana. Anasema kwamba tulioangalia zaidi ya mara 10 gonga like hapo. Huyo akaja akasema kwamba wanavutia sana hawa kuwa pamoja. Kwa sababu kwamba yani wanapendezana mno. Basi tu shetani kapita. Diamond Platnumz rudiana na mama watoto wako, tunataka katoto kingine. Anasema mimi chawa wenu tokea day one. Akaja akasema kwamba ex wangu popote ulipo, haya ndo mambo unatakiwa kuyaonesha haya ndo mambo unatakiwa kuyaonesha masuala ya kukutana. Unaanza na neno umekonda koma. Anasema kama huwezi kuwa kama hawa basi nipotezee hadi kiama. So hapa anamwambia ex wake kwamba popote alipo, hayo ndo mambo wakikutana wayaoneshe, kuoneshana kama wanapendana. Akaja akasema anaitwa nani ex wako tumtagi? Akaja akasema kwamba sawa nitajirekebisha baby. Amejitokeza kama ex. Kwa sababu kwamba Zari bado anampenda Diamond Platnumz, sio kwa mitego hiyo aisee. Na Diamond Platnumz anamrusha roho kujifanya na mahusiano na msanii wake ambaye ni Zuchu. Hakuna lolote yule Shakibu kama geresha tu. Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba wewe tutake radhi, yani niachane kwa nini? Alafu nije turudiane. Subutu huko kujipendekeza na matamanio. Sijui maana gani huyo. Akaja akasema da, haya ndiyo maisha ya kizungu ese. Kuna watu wakiachana yani wanakuwa paka na panya. Anasema kwamba hivi nani alisema kwamba kuachana ni vita nyie?